Basi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ukitaka ulete heshima ni kumfunga Simba au Yanga au Azam. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa kila timu inang'ang'ania kufanya hivyo ili kuweka heshima kubwa kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tukielekea katika mchezo unaotarajiwa kupigwa hapo kesho, tunaambiwa Kaze aliamsha kwa Sarpong na Tuisila. Ni kwa nini? Hebu tuitazame. Ni kwamba kocha wa Yanga Cedric Kaze amefanya kikao kizito na mabosi wa kamati ya ufundi ya timu hiyo, huku akiwageukia washambuliaji wake na kuwapa ujumbe kabla ya kuikabili Simba Sport Club Jumamosi hapo kesho. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zinasema kwamba kikao hicho kilisuka mpango mzima wa mchezo wa kesho ndani na nje ya uwanja, na hakuna kiongozi yoyote aliyeweka wazi nini hasa wamekubaliana. Lakini akizungumza nasi, Kaze alisema washambuliaji wake wanatakiwa kutambua mchezo huo hautakuwa na nafasi 8 za kufunga, na kwamba shambulizi watakalotengeneza lina umuhimu mkubwa. Anasema hii ni mechi kubwa, kila timu inahitaji matokeo kwa malengo ya ligi, pia kwa heshima. Anasema pia kwa heshima, sioni kama kuna timu inaweza kutengeneza nafasi 8 za kufunga. Anasema ninawaamini washambuliaji wangu, lakini wanatakiwa kuwa na umakini katika kutumia nafasi wanazozipata. Ni mechi kubwa, lazima waonyeshe thamani yao ya kucheza hii klabu ama kuichezea hii klabu kubwa. Anasema tunatakiwa kushinda kulingana na nafasi ambazo tunatengeneza, aidha tukipoteza nafasi za kufunga kama tulivyofanya huko nyuma, tunaweza kujiweka katika nafasi ngumu, alisema Cedric Kaze ambaye ni dabi yake ya kwanza na amesha wasisitiza washambuliaji kulitazama lango la Simba kwa jicho la pili ili kupata matokeo. Ni kwamba Yanga itategemea ufanisi wa washambuliaji wake Michael Sarpong mwenye mabao mawili, lakini pia Yakub Sogne, Tuisila Kisinda, Waziri Junior mwenye bao moja kila mmoja, sambamba na Farid Musa na Dita Nchimbi katika kuitafutia ushindi timu hiyo katika mchezo huo. Alisema kuwa kazi kubwa watakaoifanya ama wanaifanya katika maandalizi yao ya jana na leo katika kujiimarisha zaidi katika safu ya ushambuliaji. Anamaliza na kusema tuna kazi kubwa ya kufanya katika kuimarisha safu ya ushambuliaji, kuipa ubora zaidi. Tunakwenda kujiandaa kwa ugumu wa mchezo husika, alisema Kaze ambaye amepania kushinda mchezo huo, kujiweka kwenye mazingira mazuri ya ubingwa ya kukaa kileleni. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Niseme asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na pia niseme asante na kwaheri.